Karibu katika darasa huru la Injili, darasa ambalo tuna malengo manne makubwa. Lengo la kwanza, tunajifunza habari za Kristo ili tuweze kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini jambo la pili, tunajifunza neno la Mungu katika darasa hili ili kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu au lengo la tatu, tunajifunza neno la Mungu mpaka Kristo aumbike ndani yetu. Lakini kama haitoshi, tunajifunza neno la Mungu kama watu wa Beroya ambao pamoja na kuipokea neno la Mungu kwa uelekevu, kwa moyo wa uelekevu, waliendelea kuyachunguza maneno ya Mungu kila siku ili wapate kuona kwamba yale yaliyokuwa na neno na Paulo ndivyo yalivyo. Hii ni darasa huru linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Mwisho wa somo hili, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na leo ni siku ya pili katika siku tatu ambazo tutaziendea za kumfahamu sana Bwana Yesu kuwa ndiye Kristo. Leo ikiwa ni siku ya pili. Jana tuliona jinsi Yesu alivyoenea Biblia nzima, typology ya Biblia tangu mwanzo mpaka Malaki. Tumeona jinsi alivyotabiriwa, alivyosemwa na ilivyojitokeza katika Agano Jipya. Na leo tunaendelea kama siku ya pili ya kumfahamu mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na katika siku ya leo tunataka tupitie sifa za Yesu. Jana tuliona jinsi alivyoenea Biblia yote, lakini leo nataka tuone sifa. Kwa ajili ya muda mfupi, sehemu nyingine nitakuwa nataja tu ili na wewe ukapate muda wa kuchunguza maandiko kuona kama ndivyo yalivyo. Katika sifa, kwenye kipengele cha leo, sifa za Yesu, tutajadili vipande vikubwa viwili. Kipande cha kwanza tutaona kwamba Yesu ni yote katika yote, kwamba Yesu hakuna wa kufanana naye. Manabii waliopita, manabii watakaokuja, mitume, hakuna kama yeye. Tutaona jinsi sifa hizi, jinsi Yesu anavyotajwa. Lakini jambo la pili tutakaloliona ni Kristo Yesu ni yote katika yote. Tutaona kila kona Yesu yupo. Ninakuambia ukweli, ukimkosa Yesu umekosa kitu cha thamani sana. Umekosa uzima, umekosa wa kutumaini na kuamini, ambaye ana matokeo na matunda katika ulimwengu huu. Mpendwa msikilizaji wangu, Biblia inatukumbusha kwamba Kristo Yesu yeye ni mkuu kuliko mtu yeyote. Yesu ni mkuu kuliko mtu yoyote, ni mkuu kuliko nabii yoyote, ni mkuu kuliko mtume yoyote, na wale wote walioishi mbele yake na wale watakaokuja baadaye. Hakuna aliye mkuu atakayempita Yesu Kristo. Na yatosha, yeye anatosha kwa huo ukuu wake kumsaidia mwanadamu. Yesu kapewa ukuu huo. Yesu ana ukuu huo tangu asili, ili atoshe kumwokoa na kumsaidia mwanadamu, kumtoa katika utumwa wa dhambi, kumtoa katika magonjwa, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa yanayotokana na laana kwa watu ambao hawajamwamini Yesu. Yesu atoshe. Tuanze sehemu ya kwanza, kutafakari ukuu wa Yesu.
Moja, ukuu wa Yesu Kristo ni ukuu ambao unatisha. Tunasoma haya katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari ule wa 23. Ni ukuu mkubwa mno. Wakolosai, Paulo anasema, naye Kristo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza Mungu, ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wake wa nyama yake, kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, mkidumu tu katika ile imani, mkidumu tu katika ile imani, hata mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili, kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo juu ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Hiki kipande, mistari hii inaeleza ukuu wa Yesu kwa namna nyingi sana. Kazi ya kutupatanisha kwa ukuu wake, kutupatanisha na nafsi yake, kutupatanisha. Kuna mambo mengi sana. Hii ni sifa kuu ya kwanza. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo kila kitu kiko kwa njia yake na kwa ajili yake. Pata muda wa kutafakari hii mistari, utaona kitu cha ajabu sana. Kitu kingine cha pili, Yesu ni mkuu kuliko viumbe vyote. Yesu ni mkuu sasa kuliko viumbe vyote. Tunasoma Wakolosai 1:16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka au vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sasa kitu tunachojifunza hapa ni kwamba Yesu yeye ni mkuu kuliko vitu vyote. Yesu Kristo au Kristo Yesu ni yote katika yote. Yesu Kristo ni yote katika yote. Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika. Jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba Yesu ni mkuu. Lakini kipengele kingine tunachokiona hapa, Yesu ni mkuu kuliko malaika. Ukichukua malaika ukachukua na Yesu ni tofauti. Yesu yeye ni mkuu kuliko malaika. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 1:5, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwana wangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwako baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Tunaona maandiko haya yanatueleza kabisa kwamba Yesu yeye ni mkuu kuliko mamlaka. Sifa zake zinazotajwa ni mbali sana ukilinganisha na malaika. Kwa hiyo Yesu huwezi ukamlinganisha na malaika. Yeye ana mamlaka makubwa, ana nguvu kubwa, ana uwezo mkubwa. Lakini jambo lingine, Yesu ni mkuu kuliko nabii. Yesu yeye ni mkuu kuliko nabii. Tunasoma habari hizo katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na habari zetu za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Maandiko yako wazi kwamba Yesu ni mkuu kuliko nabii yoyote. Anasema zamani kule kwenye agano lile Mungu alikuwa anasema na watu kwa kutumia manabii, lakini mwisho wa nyakati hizi katika agano hili Mungu anasema na watu wake kwa kupitia kwa Yesu Kristo peke yake, ambaye anaongezewa sifa hapa kwamba yeye ni mrithi wa yote. Yesu ni mrithi wa yote. Sisi Mungu anasema na sisi wa nyakati hizi kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mrithi wa yote, tena kwa yeye aliumba ulimwengu. Jambo la tatu, Yesu ni mkuu kuliko Musa. Huyu Musa huyu ambaye alileta amri, alileta Torati na sheria na kanuni, yeye ni mdogo kwa Yesu. Yesu ana mamlaka makubwa, huwezi ukamlinganisha na Musa hata mara moja. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 3:3, kwa maana huyu amehesabiwa kuwa anastahili utukufu zaidi kuliko Musa. Kwa maana huyu Yesu amehesabiwa kuwa anastahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye alivyoatengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba, kama ilivyo atengenezaye nyumba alivyo na heshima kuliko hiyo nyumba. Yesu ana heshima kubwa. Yesu yeye anahesabiwa kuwa amestahili utukufu mkubwa kuliko Musa. Kwa hiyo Yesu ni mkubwa kuliko Yesu. Unapomwamini Yesu, unamwamini Yesu ambaye ni mkubwa kuliko nabii, kuliko malaika, kuliko Musa. Ndio maana tunasema kwamba Yesu ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi, lililowekwa katika ahadi zilizo bora zaidi, lenye mdhamini aliye bora zaidi. Yesu Kristo ni mwisho wa maneno. Jambo la nne, Yesu ni mkuu kuliko Haruni. Haruni kuhani mkuu. Tunasoma habari hizo katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ile yenye iitwayo na Mungu, kama vile Haruni, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, asemavyo mahali pengine, ndiye kuhani milele Kwa mfano wa Melkizedeki. Haruni, ukuhani wa Haruni na ukuhani wa Yesu ni tofauti. Ukuhani wa Haruni ulikuwa ni wa muda, lakini ukuhani wa Yesu ni ukuhani kwa mfano wa Melkizedeki, ni ukuhani wa milele. Sasa Haruni na Yesu huwezi ukalinganisha, kwa sababu ukuhani wa Yesu unaendelea hadi sasa, hadi kesho, hadi kesho kutwa. Lakini ukuhani wa Haruni ulikoma siku nyingi sana, kwa sababu ulikuwa ni wa muda, kama Torati ya Musa ilivyokuwa ya muda, ndivyo ukuhani wa Haruni ulivyokuwa wa muda. Na tunaona Yesu ni mkuu kuliko Musa, ni mkuu kuliko Haruni, kwa maana vitu alivyoleta vina nguvu, vina thamani kuliko vya Haruni, kuliko vya Musa. Jambo lingine la tano, Yesu ni mkuu kuliko Ibrahimu. Yesu ni mkuu kuliko Ibrahimu, swala ambalo Yesu alipolitamka kwamba yeye ni mkuu kuliko Ibrahimu, Wayahudi waliokota mawe wakataka kumpiga kwamba wewe kijana wa juzi juzi hapa wajifanya wewe mkubwa kuliko Ibrahimu baba yetu wa miaka mingi sana amekufa huko, unajilinganisha naye? Waliona anakufuru. Tunasoma habari hizo katika Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Neno la Mungu linasema, wewe mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya unani? Ibrahimu baba yetu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu. Yesu anasema, naye akaiona akaifurahia. Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko. Wayahudi wanamuona kwa jinsi ya mwili ni kijana wa miaka 38, 33. Lakini Ibrahimu kafa miaka mingi. Kwa hiyo akaona kwamba Yesu anakufuru. Lakini Yesu alikuwa anaonesha hapa kwamba katika ulimwengu wa roho Yesu ni mkubwa. Jambo la sita, Yesu ni mkuu kuliko Yoshua. Tunasoma Waebrania 4:8. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Jambo la saba, Yesu ni mkuu kuliko Yakobo. Tunasoma Yohana 4:10. Yesu akajibu akawaambia, kama mngalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwambia yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji, kutekea kisima, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yule mama Msamaria katika mazungumzo na Yesu akawa anamhoji, mbona kama unataka kuchukua utukufu ambao haukustahili? Ina maana wewe ni mkubwa kuliko Yakobo baba yetu aliyechimba visima hivi, wakanywa watoto wake na nani na nani wote wakanywa. Leo wewe wa juzi juzi hapa wajifanya wewe ni mkubwa kuliko. Lakini Yesu ni mkuu kuliko Yakobo. Tunajifunza kuona ukuu wa Yesu tukilinganisha na wengine, ili sifa zimpambanue Yesu, abaki peke yake. Lengo la somo hili ni umuone Yesu na sifa zake, usimlinganishe na mwanadamu yoyote, na nabii yoyote, na mtume yoyote. Yesu ni mwanzo na ni mwisho. Yesu ni kila kitu, asili ya nguvu zetu na ushindi wetu. Namba 8, Yesu ni mkuu kuliko Daudi. Katika siku za Yesu, jina la heshima la Masihi kuwa ni mwana wa Daudi lilikuwa la kawaida. Ona katika Mathayo 9 27. Utumiaji wa hili jina, Wayahudi walionyesha imani yao katika unabii kuwa Masihi atatoka katika uzao wa Daudi. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 16. Katika mazungumzo pale hekaluni, Yesu alinukuu Zaburi ya 110 mstari wa kwanza akionyesha kuwa Daudi alimuita Masihi Bwana wangu. Mathayo 22:45. Mwana wa Daudi kwa hivyo ni mkuu kuliko Daudi, na uzao wake ulikuwa ulio mkuu kuliko ule wa kifalme hapa duniani. Tunaona kwamba maandiko mbalimbali hapa yanathibitisha kwamba Yesu yeye ni mkuu kuliko Daudi, ingawaje ukuu wake, umasihi wake umepita kwenye chaneli ya Daudi. Namba 9, Yesu ni mkuu kuliko Sulemani. Tunasoma maandiko hayo katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Mungu akaweka vitu vyote chini ya miguu yake, akavikabidhi kwa kanisa, akiwa mkuu wa vitu vyote. Mfalme Sulemani hakuwa na mwingine aliyekuwa na hekima, utajiri, nguvu na raha kabla ya Yesu. Lakini Yesu alipokuja akawa ana nguvu na heshima na utukufu kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Hizo ni sifa 9 zinazoonyesha kwamba Yesu ni wa tofauti. Nimejaribu kukupitisha kwa watu maarufu wote kibiblia. Kimaandiko umeona imethibitisha kwamba Yesu ni mkuu kuliko wale wote tuliofikiri kwamba ni wakuu katika Biblia. Na ndivyo ilivyo. Yesu ni mkuu. Mahali pengine katika Biblia neno la Mungu linasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje. Hata kwa shetani Yesu ni mkuu kuliko. Mahali pengine katika Wathesalonike anasema Yesu atakuja kumuua shetani kwa pumzi yake, hatapata shida kumuua shetani. Huwezi ukamlinganisha Yesu na mapepo yote duniani, huwezi. Ndio maana Biblia inasema hekima, upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko akili za wanadamu wote ukizijumlisha. Haziwezi kulinganishwa na upumbavu wa Mungu. Haina maana Mungu ni mpumbavu, lakini Paulo alitaka kutufikirisha kwamba Mungu akili zake ziko juu sana, uwezo wake uko juu sana, mamlaka yake yako juu sana, na hayo mamlaka kampa mwana wake Yesu Kristo, yuko juu sana kupita ufalme, kupita usultani, kupita jina lolote litajwalo. Amefanyika special namna hiyo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, wewe na mimi, katika dhambi zetu. Yesu ni mkuu mno na amefanyika hivyo kuwa na mamlaka. Ndio maana tukitumia jina la Yesu mapepo yanakimbia. Ndio maana tukitumia jina la Yesu nguvu za uchawi zinaharibika, wachawi wanaharibika, wanaanguka, wanasambaratika. Katika jina la Yesu iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya hatari. Tukiamuru kwa jina la Yesu, falme na ulimwengu wa roho unatikisika, na shetani kila aliposhika lazima aachie. Ndiyo maana tunamnyang'anya shetani nyota zetu katika jina la Yesu. Tunamnyang'anya shetani utajiri wetu katika jina la Yesu. Tunamnyang'anya shetani vyeo vyetu na nafasi zetu na pesa zetu na uchumi wetu kwa jina la Yesu. Lazima aachie kwa mamlaka makuu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mtoto wa Mungu. Nimekupitisha katika maandiko haya katika sehemu hii ya kwanza ili uweze kuona ukuu alionao Yesu kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya rohoni. Yesu ana nguvu mno. Yesu ni wa kuaminiwa na ataendelea kuaminiwa. Na kupa shauri, mtegemee Yesu kuliko wachawi, mtegemee Yesu kuliko waganga, mtegemee Yesu kuliko mwanadamu awaye yeyote. Yesu pekee ukimwamini na kumtegemea, hata kuangusha. Sehemu ya pili katika somo la leo, nataka tuone kwamba Yesu Kristo ni yote katika yote. Nitakupitisha katika maeneo mbalimbali uone jinsi Yesu alivyoenea katika falme mbalimbali. Katika mimea yeye ni nani? Katika mawe yeye ni nani? Yeye kila kona Yesu yupo. Tuanze hiyo. Yesu Kristo katika uumbaji yeye ni mwanzo na mwisho. Katika uumbaji yeye Yesu ni mwanzo na mwisho. Tunasoma haya ya Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, atakayekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Anasema mwanzoni mimi nilikuwepo na mwishoni mimi nilikuwepo. Mwishoni nipo, hapa katikati nipo. Kwa hiyo katika uumbaji alikuwepo. Yesu ameenea kila kona, anapatikana kila kona. Mwanzo wa tukio yupo, mwisho wa tukio yupo. Jambo la pili ni hili, Yesu kwa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Ukienda upande wa Mungu, ukimweka upande wa Mungu, Biblia inasema basi yeye ni mwana wa Mungu. Kama vile mwanzo tulivyosema pale, ukimweka kwenye uumbaji, yeye ni mwanzo, ndiye aliyekuwepo na yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Jambo la pili tunaona katika Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tunaona malaika hapa anamweleza Maria kwamba atakayezaliwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu tukimpeleka upande wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu tukimpeleka kwa wanadamu, Biblia inasemaje? Nataka uone jinsi Yesu alivyoenea kila kona katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ile tuliona ukubwa wake kuliko Musa, kuliko nani, kuliko. Sehemu hii ya pili nataka uone jinsi Yesu alivyoenea kila kona. Katika uumbaji tumeona ile ya kwanza, ya pili tukiweka upande wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Sasa tukimweka upande wa wanadamu, yeye ni nani? Jambo la tatu, Mathayo 16:13, neno la Mungu linasema, basi Yesu akamwambia, akaenda pande za Kaisaria Filipo, kawauliza wanafunzi wake akisema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu kwa upande wa wanadamu, yeye ni mwana wa Adamu. Martin Luther aliwahi kusema kwamba Yesu ni Mungu 100%. Ndiyo maana anaitwa mwana wa Mungu. Lakini Yesu ni mwanadamu vile vile 100%, ili aweze kutoa damu yenye thamani ya kutununua. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Adamu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Watu wanashangaa haya maandiko yanapotumika katika Biblia moja, lakini lengo Mungu alitaka kuona mjumbe aliyemleta Yesu Kristo ameenea katika kona zote, kuliko Musa, kuliko Haruni, kuliko nani. Yesu kila kona unayotaja yupo. Jambo la tano, Yesu. Jambo la nne, Yesu kwa wanyama wapole. Yesu kwa wanyama wapole. Yesu ni mwana kondoo. Ukimpeleka kwa wanyama wapole, yeye unamkuta kule ni mwana kondoo. Tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ukimpeleka kwa wanyama wapole, Yesu humkosi. Unamkuta kule anatajwa na Biblia kwamba yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Jambo la tatu, ukimpeleka kwa wanyama wakali, Yesu unamkuta yeye kule ni simba wa kabila la Yuda. Tunasoma habari zake katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, kwa maana simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Yuda ya Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Tunaona ukimpeleka Yesu kwa wanyama wakali unamkuta yeye ni simba wa kabila la Yuda. Namba 6, kwenye mimea, ukimpeleka Yesu kwenye mimea yupo vile vile. Yeye ni mfalme, yeye ni mzabibu mwema. Kwenye mimea Yesu yeye ni mzabibu mwema. Yohana 15:1 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisilozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa. Yesu anajitamka kabisa kwamba yeye ni mzabibu mwema. Ukimpeleka kwenye mimea anapatikana, kama tulivyompeleka kwa wanyama wakali ni simba, tulivyompeleka kwa wanyama wapole ni kondoo. Haya maneno yanatueleza nini? Ujumbe wake ni nini kwa kanisa? Ni kwamba Yesu yuko katika maeneo yote. Yesu ukimpeleka katika utawala unamkuta kule, ndio mwenyewe. Yesu ni mfalme wa amani. Tunasoma Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Katika utawala unamkuta Yesu. Yeye kweli ni mfalme, tena ni mfalme wa amani. Namba 8, Yesu ukimpeleka kwa wafalme unamkuta. Mpeleke tu kwa wafalme, mpeleke tu kwa marais. Kwa wafalme Yesu yeye ni mfalme wa wafalme. Ufunuo 17:4. Hawa wafanya vita na mwana-kondoo, na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa wateule na waaminifu. Tunaona hapa namba 8, katika ufalme au kwa wafalme, yeye ni mfalme wa hao wafalme. Yesu ni Bwana wa hao mabwana. Namba 9, Bwana Yesu kwa mabwana ni nani? Tumesoma pale kwamba Yesu ukimpeleka kwa mabwana, yeye ndiye Bwana wa hao mabwana. Ufunuo 17:14 tuliyoisoma pale juu. Lakini Yesu ukimpeleka kwenye vita, usije ukafikiri atashindwa. Katika vita yeye ni Bwana. Bwana ni mtu wa vita. Kutoka 15:3 Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. 11, katika Sabato Yesu ni nani? Mbona Yesu anapobadilika badilika? Maana yake kuonesha kwamba maandiko yamemtaja Yesu yuko kila kona. Katika Sabato Yesu ni Bwana wa Sabato. Marko 2:28 Biblia inasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Bwana wa Sabato maana yake yeye ndiye anayemiliki, yeye ndiye anayetawala. Maana yake Yesu ni mkubwa kuliko Sabato. Sabato ikikaa hapa, Yesu akikaa hapa, Yesu yeye ndiye mkuu anayepaswa kufuatwa kuliko Sabato. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. 12, Yesu kwa wajenzi, kwa watu wanaojenga miundombinu mbalimbali, Yesu huko nako yupo. Kitu cha ajabu sana. Nataka upate picha kwamba Yesu ameenea kila kona, hata katika matatizo yako wewe yupo. Nataka uelewe hiyo, nataka upate picha hiyo. Sisemi kukuburudisha, nataka ujifunze kitu kwamba uone ukuu wa Yesu, uone wa unayemwamini, uone ukuu wa yule unayemwamini, uone jinsi alivyozagaa katika maeneo mbalimbali yule unayemwamini. Katika wajenzi, Yeye ni jiwe kuu la pembeni. Zaburi ya 118 mstari wa 22, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Waashi ni wajenzi, wamelikataa jiwe ambalo ni Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo sura ya 21 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa wajenzi, Yesu ni jiwe kuu ambalo wajenzi wale wamelikataa. Petro wa kwanza 2:7 anasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaa mguu na mwamba wa kuangusha, na mwamba na mwana, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, ni jiwe la kutegemewa. Waashi wamelikataa, lakini ndio jiwe la kutegemewa sasa kwenye nyumba hii ya wokovu. Jiwe la msingi, jiwe kubwa kabisa ambalo kanisa limeota juu yake ni Yesu Kristo. Namba 15, Yesu kwa njaa. Yesu namba 14, Yesu kwa giza. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Katika giza usitie hofu, Yesu yupo, ni nuru ya ulimwengu. Yohana 8:12, basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Ukiwa na Yesu, giza halikai ndani yako, kwa sababu kwenye giza yeye ndiye taa. Kwenye giza Yesu ndiye nuru. Kwenye giza yeye ndiye wa kukuangazia. Ukiwa na Yesu, hata kama uko gizani, giza lazima likimbie, kwa sababu nuru ipo, na mahali penye nuru giza haliwezi kukaa. Mungu atujalie tumpate huyu Yesu ambaye ni nuru gizani. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 51 inatueleza jambo la 15 kwamba Yesu kwa njaa, yeye ni chakula. Yeye ni chakula cha uzima. Tunasoma katika Yohana 6:51. Yesu anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, wa ulimwengu wa roho, uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu katika njaa, yeye ni chakula, unaweza ukala. Ndio maana mahali pengine alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Jambo lingine la 16, Yesu ukiwa na kiu, Yesu ni maji ya uzima. Kama una kiu ya dhambi, una kiu mbalimbali, mwite Yesu, yeye ni maji ya uzima. Tunasoma habari zake katika Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Hata mimi nayataka haya maji. Yesu akinipa hayo maji, Yesu akikupa hayo maji, hakuna kiu itakayokusumbua, kiu ya dhambi au kiu ya kitu chochote. 17, Yesu kwa kondoo. Yesu ni mchungaji mwema. Mbele ya kondoo, katika utunzaji wa mifugo, Yesu yeye ni mchungaji mwema. Tunasoma habari hizo katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huu ni uwiano wa ajabu sana, ni ulinganifu wa ajabu sana, ni mahusiano ya ajabu. Sisi tukiwa kondoo, Yesu yeye ndiye mchungaji wetu. Kubali kuwa kondoo ili Yesu awe mchungaji wako. Usiwe mbuzi. Yesu haelezi habari za mbuzi, anaeleza habari za kondoo. Katika nyumba, katika nyumba, katika nyumba, Yesu yeye ni mlango. Tunasoma habari hizo katika Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Tunaona hapa jinsi Yesu ambaye ameenea mahali pengi, hata kwenye nyumba Yesu anasema mimi ni mlango. Katika namba 19, katika safari Yesu yeye ni njia, njia ya kweli na uzima, na hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Ndio maana unasema kwamba Yesu ndio kila kitu. Usilete dini yako hapa, usilete nini, usilete Yesu. Ukitaka kwenda kwa Mungu ni kwa Yesu. Hakuna njia nyingi za kwenda kwa Mungu. Njia ni moja tu ya Yesu Kristo. Na tunasoma habari hizo katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Watu wanajidanganya, wanafikiri kwenda mbinguni ni sawasawa na kwenda Morogoro, kwamba unaweza ukapita njia ya huku, unaweza ukazunguka hapa, unaweza ukapita ya mkato, kinachotakiwa ufike Morogoro. Sivyo. Njia ya kwenda mbinguni ni moja tu. Njia ya kwenda kwa Mungu ni moja tu, ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ukimkosa Yesu umekosa njia, na ukikosa njia umepotea, na ukikosa njia hufiki. Unafika unapitia wapi? Ndio maana Yesu ni wa kuaminiwa dunia nzima. Tupite kwa Yesu. Kama tunampenda Mungu, tupite kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye daraja. Yeye ndiye daraja. Hakuna nabii ambaye anaweza akajitangaza hivi kwamba yeye ni daraja. Ni nabii yupi? Kwenye kitabu gani? Ni Yesu peke yake anayetamba, na ndio ukweli na ndio uhalisia kwamba ukitaka kwenda kwa Mungu daraja ni Yesu. Ukilikataa daraja la Yesu, Mungu humuoni. Kitu kingine cha 19 katika safari, Yesu ni njia ya uzima. Katika safari, Yesu ni njia ya uzima. 20, katika vita, Yesu yeye ni Bwana wa majeshi. Tunasoma Zaburi ya 24 mstari wa 10. Anasema, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Yeremia 25:8 anasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yake. Yesu yeye ni Bwana wa majeshi. Nimekupitisha kwenye somo hili katika siku hii ya pili kuona ukuu wa Yesu kimaandiko, kuona jinsi Yesu alivyozagaa katika maeneo, katika mimea yeye ni nani, katika wanyama wakali yeye ni nani, katika wanyama wapole yeye ni nani, katika njia yeye ni nani, tukitaka kwenda mbinguni tufanyeje, kwa Mungu yeye ni nani. Yesu ameenea. Nitafutie nabii wa dini yoyote ambaye anatajwa kwamba ni mkuu kuliko. Watu wanajisifia tu kwamba nabii wetu sisi ni mkuu kuliko Yesu. Leteni maandiko, leteni vifungu tuone. Biblia ndio mwisho wa maneno. Leteni vifungu kwenye Biblia tuone kwamba imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba nabii wako ni mkubwa kuliko Yesu. Yesu ndio wa mwisho aliyesema hakuna mtu atakayeenda kwa Mungu isipokuwa unapitia kwake. Kama unakaidi, unakaidi tu kwa ajili ya ushabiki wa dini yako, ili na wewe dini yako ionekane ni kubwa. Lakini itakusaidia nini?
Kuiona dini yako ni kubwa ambayo haitakusaidia kukutenga na jehanamu, wakati Mungu mpango aliouweka wa kumsaidia mwanadamu aokoke ni kwa njia ya Yesu Kristo, nawe unamkataa. Mwisho tunasema Yesu ni yote katika yote, kama tulivyosoma katika Wakolosai pale juu mwanzoni kabisa. Yesu ni yote katika yote. Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Yesu, ukitaka yote mtafute Yesu, utayapata yote, kwa sababu yote yako kwa Yesu. Usitafute moja moja, hili hapa, hili hapa. Mtafute mwenye yote. Ukimkamata mwenye yote, umeyapata yote. Ukimkamata Yesu, umepata kila kitu. Njoo kwa Yesu ili upate yote, kwa sababu yote yako kwa Yesu. Mungu akubariki. Tunamtaja Yesu ili watu waone thamani yake, waone nguvu yake, waone jinsi Mungu alivyomtukuza kuliko kiumbe kingine chochote. Ingawa Yesu sio kiumbe, lakini nitaka nitumie huu usemi, nakosa maneno ya kueleza ukuu wa Yesu ili uelewe. Lakini Yesu ni mkuu kuliko mwanadamu yoyote hapa duniani, na amefanywa hivyo kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kusamehe dhambi zako. Using'ang'anie dhambi zako. Kama wewe unaweza kuzibeba, Yesu si zaidi? Yesu alibeba dhambi za ulimwengu mpaka jua likakataa kuangaza wakati anakata roho. Yesu akasema, Mungu, mbona umeniacha? Kwa mara ya kwanza Yesu anahisi upweke, amemisi Mungu kwa ajili ya kuchukua dhambi zako na za kwangu, alizibeba. Tumwamini. Kazi tuliyonayo ni ya kumwamini Yesu, ukuu wake, kumwamini nguvu zake, kumwamini mamlaka yake. Ukristo ni kumwamini Yesu na kumtegemea na kumwishia. Ukristo sio kwenda kanisani. Ingawa ukiwa Mkristo utakwenda kanisani, lakini kwenda kanisani peke yake sio Ukristo. Ukristo sio kuwa na jina la Kikristo. Ingawa ukiwa Mkristo utapewa jina la Kikristo, lakini Ukristo sio jina, na kupewa jina sio tiketi. Mahusiano yako binafsi na huyu Yesu mtamu namna hii, mahusiano yako binafsi na huyu Yesu mwenye maguvu haya. Najua shetani amekuonea muda mrefu, unashindwa kuacha kuvuta sigara, unashindwa kuacha uchawi, unashindwa kuacha wanawake, unashindwa, unashindwa. Yesu alisema katika Yohana, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hakuna kitu tunaweza tukakifanya tukakiivisha pasipo msaada wa Mungu, pasipo nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie, akutie muhuri, akuwezeshe ili uweze kuwa sifa ya Kristo, uweze kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Kesho nayo ni siku, Mungu akipenda tutaendelea. Amen.